Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, karibu sana wewe mwana Bina Update ambao unatazama sasa hivi kupitia BinaTv bana. Nikaona sio mbaya sana niweze kupita kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii niangalie nini ambacho kimehappen ili niweze kusogezea wewe ambao unanitazama sasa hivi mwana Bina Update bana. Nikapitia kwenye ukurasa wa Paula nikakuta ujumbe fulani hivi ambazo sio nzuri kama vile zimetumwa kwa mtu, lakini pia nikapita kwenye ukurasa wa Faima nikakuta jumbe ambazo sio nzuri pia, nikaona sio mbaya sana niweze kupita kwenye ukurasa wa Rayvanny CEO Next Level nijue nini ambacho amekiandika baada ya kuhaa kuna majibizano fulani hivi ya taharuki kama vile watu hawaelewani, kuna ugomvi fulani hivi ambao kama vile unaendelea kati ya hao watu watatu. Kama unavyojua Faima ni mzazi mwenzake Rayvanny, lakini pia Paula ni moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny. Sasa bana, kuonekana kama vile kuna vitu fulani hivi ambavyo vipo sawa baada ya kuwa imetoka ile show yao ya reality show ambayo inaruka pale moja kati ya TV, kwenye moja kati ya chombo cha habari ambapo inaruka. Sasa kumeonekana hakuna maelewano vizuri kwenye mitandao ya kijamii, kumekuwa na madongo fulani hivi ambao wanatupiana hawa watu bana. Nikaona pita kwenye kurasa zao niweze kusogezea habari zote ambazo zitakuwa zina happen. Nikaanza na kwenye ukurasa wa Paula bana. Paula yeye amekuja kuandika huu ujumbe baada ya kuwa kumekuwa na vitu vingi sana. Alikuwa anamsubiri sana Mnyamwezi ajichanganye ili aweze kumdondoshea haya maneno yake. Ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Insta story. Ameandika hivi: ungenyamaza tu maana mziki wangu unaujua vizuri. Imagine yako isitumike bila prova. Imagine will be used alone. Hazi ulikubali mwenyewe na sauti zako zipo. Ukikubali huu muda ambao unakazana kuandika upuuzi, ungeenda gym kupunguza mwili. Paula amemaliza posti ya kwanza kwa kuandika hivyo, anamtaka mzee Rayvanny huo muda ambao anatumia kuandika kumtupia yeye dongo au kumwambia kitu fulani hivi kama yeye hajafanya sawa, arudi gym akafanya mazoezi. Lakini pia sikuishia hapo, nikafungua ukurasa wa pili, amekuja kuandika hivi hapa. Ameanza na matusi kidogo, naruka dash dash kabisa, naweka hapo. Ameanza kabisa kwa kutukana, akaanza kabisa pumbavu kabisa, tena nilikuwa nakusubiri sana uongee, yani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndio umesababisha dunia nzima inione mimi malaya na mtu mbaya, bora hata ningekaa na bikra yangu. Hii ni breaking news kabisa, hii tutairudia baadaye, lakini pia naomba nirudie hii kidogo kwa sababu ningepita ni kama vile naishiwa ladha fulani hivi. Anasema ni bora hata ningekaa na bikira yangu kabisa. Narudia tena, ni bora ningekaa na bikira yangu kabisa. Lakini pia kaja kuendelea kusema hivi, ulisababisha nitukanwe na dunia nzima kisa upuzi wako. Narudia na hii, ulisababishwa nitukanwe na dunia nzima kisa upuzi wako. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kusema hivi, nilionekana nimeiba mwanaume wa mtu wakati wewe na pua lako kubwa ulinifuata. Narudia tena, nilionekana nimeiba mwanaume wa mtu wakati wewe na pua lako kubwa ulinifuata. Akaja kuendelea kusema hivi, ukisema imagine yako isitumike uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Mzee, nimekuvumilia sana, just nyamaza, maana mpaka leo hii wewe kunguni ndo unanipa kazi ya kuonesha watu mimi siko hivyo wanavyonifikiria. Amemaliza hivyo Paula, inaonekana kama vile alikuwa na jambo fulani hivi anataka kumwambia Mnyamwezi, kama vile alikuwa anatamani kumwambia lakini alikuwa anakosa nafasi ya kumwambia. Mwisho siku amekuja kumshukia kama hivyo. Lakini pia na wewe una comment yako na haya majibizano ambayo yanaendelea vipi, yana madhara yote kwa Rayvanny, ya madhara yote kwa Paula, lakini pia mama yake Paula ulikuwa unamshauri nini aweze kumshauri mtoto wake? Unaweza kushuka hapo chini kwenye comment ili tuweze kwenda sawa. Bye bye.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.